Hello, karibu endelee kujifunza, na hapa tutaangalia baadhi ya maneno ambapo maneno hayo yanakuwa yana maana sawa na muungano wa maneno mawili, na kila neno moja tutakaloliona litakuwa lina maana sawa na maneno mawili yaliyoungana, ambapo kati ya hayo maneno mawili neno moja ni very. Kwa hiyo tutaangalia namna ambavyo very inaweza kuwa imemaanishwa katika sentensi bila neno husika ambalo ni very kutumika. Na kwa tutakuwa tunaona neno moja ambalo limetokana na muungano wa maneno mawili ambapo neno mojawapo ni very. Kwa hiyo hilo neno litakuwa lina maana sawa na yale maneno mawili yaliyoungana ambapo neno mojawapo ni very. Kwa hiyo haya maneno yenye rangi nyekundu ndiyo maneno ambayo tutayazingatia katika somo hili, na kuna jumla ya maneno 25. Kuna jumla ya maneno 25, na maneno haya yote lengo lake ni kukusaidia kujua yanamaanisha nini, au mtu atakapoyatamka akiwa anazungumza ujue basi ni nini kimelengwa katika ujumbe huo kupitia neno hilo. Tuanze moja kwa moja na neno la kwanza ambalo ni tutaliona hilo lenye rangi nyekundu, lakini tuanze na maneno mawili ambayo yana maana sawa na neno hilo. Number one ni very angry. Very angry inamaanisha mwenye hasira sana. Very angry. Na wakati mwingine hii haitatumika, mtu hatasema very angry, badala yake atasema furious. Kwa ukisikia neno furious, jua lina maana sawa na very angry, mwenye hasira sana. Very angry sawa sawa na furious. Neno la pili ni awful, ambayo inatokana na maneno mawili very bad. Very bad, mbaya sana au baya sana. Very bad ni sawa sawa na awful. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema awful, jua amemaanisha very bad, mbaya sana, baya sana au mbaya sana. Twende number 3. Namba 3, very beautiful. Very beautiful inamaanisha rembo sana, mrembo sana, zuri sana au mzuri sana, kizuri sana na kadhalika. Na maneno haya mawili yana maana sawa na gorgeous. Kwa ukisikia neno gorgeous, gorgeous jua ni sawa sawa na very beautiful. Kwa mtu mwingine hatasema very beautiful, atasema gorgeous. Kwa ukisikia gorgeous jua ni sawa sawa na very beautiful, zuri sana, mzuri sana, rembo sana, mrembo sana, kizuri sana na kadhalika. Maneno mengine hapa tulionayo ni haya hapa. Number 4, namba 4, very big. Very big inamaanisha kubwa sana au mkubwa sana, kikubwa sana na kadhalika. Very big. Neno mbadala hapa ni massive. Kwa ukisikia neno massive, massive jua ni sawasawa na very big, kubwa sana, mkubwa sana, kikubwa sana na kadhalika. Number 5, number 5 inamaanisha very careful. Number 5 tuna maneno mawili ambayo ni very careful. Very careful inamaanisha makini sana, makini sana au mwenye umakini sana. Very careful. Neno mbadala ni cautious. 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 Kwa hiyo ukisikia cautious jua ni makini sana au mwenye umakini sana, kama ni jambo lenye umakini sana na kadhalika. Cautious sawa sawa na very careful. Number 6 tuna very clean. Very clean. Very clean inamaanisha safi sana, kisafi sana, msafi sana na kadhalika. Very clean, ambapo neno mbadala hapa ni spotless. Spotless. Spotless ni neno mbadala la very clean. Very clean, safi sana, msafi sana, kisafi sana na kadhalika. Twende kwenye maneno mengine hapa ambapo tuna number 7, very clear. Very clear. Very clear inamaanisha wazi au linaloeleweka vizuri. Kwa namna rahisi tu ni linaloeleweka vizuri, kinachoeleweka vizuri na kadhalika. Very clear. Very clear. Neno mbadala ni obvious. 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 Linaloeleweka, kinachoeleweka, vinavyoeleweka vizuri sana, kinachoeleweka vizuri sana, linaloeleweka vizuri sana na kadhalika. Obvious. Kwa hiyo ukikutana na neno obvious, jua kwamba hicho kitu ni kinaeleweka vizuri sana, hakihitaji ufafanuzi mrefu au ufafanuzi mkubwa, ni kitu ambacho kinaeleweka vizuri sana. Wengine wanasema ni kitu ambacho kiko wazi, Manake hakihitaji maelezo mengi ili uweze kukielewa vizuri. Obvious au very clear. Number 8, namba 8, very confused. Very confused. Very confused inamaanisha aliyechanganyikiwa sana, aliyechanganyikiwa sana au waliochanganyikiwa sana, kama watakuwa ni wengi wanalengwa. Kwa hiyo neno mbadala hapa ni perplexed. Perplexed. Kwa ukisikia perplexed, jua inamaanisha aliyechanganyikiwa sana au waliochanganyikiwa sana. Perplexed badala ya very confused. Very confused sawa sawa na perplexed. Maneno mengine tulionayo ni haya namba 9, number 9, very creative. Very creative inamaanisha mwenye ubunifu sana, mwenye ubunifu sana. Very creative, very creative, mwenye ubunifu sana au mbunifu sana, au wengine pia wanasema mvumbuzi, mtu anayevumbua mambo kwa namna ambayo ni kubwa, manake mvumbuzi sana, mbunifu sana. Neno mbadala hapa ni innovative. Innovative. Innovative ni sawa na very creative. Kwa innovative utajua ni mtu mbunifu sana au mwenye ubunifu sana. Twende upande mwingine ambapo tunaingia katika number 10. Number 10, namba 10. Very dangerous. Very dangerous inamaanisha hatari sana. Hatari sana. Very dangerous au lenye hatari sana, chenye hatari sana na kadhalika. Lakini kwa urahisi tu, hatari sana. Hatari sana, very dangerous. Neno mbadala hapa ni perilous. Perilous. Kwa ukisikia perilous ujue ni hatari sana. Perilous. Twende namba 11, number 11. Very expensive. Very expensive. Very expensive inamaanisha ghali sana au cha bei ya juu sana au cha bei kubwa sana. Na neno mbadala hapa ni costly. Costly. Costly ni sawasawa na very expensive. Costly, very expensive. Manake kitu cha bei kubwa sana au cha bei ya juu sana. Mtu mwingine hatasema very expensive, atasema costly. Costly. Kwa hiyo ukisikia costly, jua ni sawasawa na very expensive. Number 12, very funny. Very funny ni kama ni jambo ni lenye kuchekesha sana, kama ni mtu mwenye kuchekesha sana, kinachochekesha sana, linalochekesha sana, anayechekesha sana. Very funny. Neno mbadala hapa ni hilarious. Hilarious. Kwa ukisikia hilarious, jua ni lenye kuchekesha sana, mwenye kuchekesha sana, kama ni wengi, wenye kuchekesha sana. Hilarious sawa sawa na very funny. Kipengele kinachofuata ni number 13. Number 13 ambayo ni namba 13, very large. Very large inamaanisha kubwa sana, kubwa sana. Very large, very large. Neno mbadala hapa ni huge. Huge, huge. Kwa ukisikia huge ujue ni kubwa sana, kikubwa sana, mkubwa sana. Huge. Kwa huge ni sawa sana very large. Number 14, number 14, number 14, very important. Very important. Very important inamaanisha muhimu sana, lenye umuhimu sana, cha muhimu sana na kadhalika. Very important. Neno mbadala hapa ni essential. Kwa ukisikia essential, essential jua inamaanisha muhimu sana au lenye umuhimu sana, kitu cha muhimu sana na kadhalika. Essential sawa sawa na very important. Number 15, number 15, number 15, very old. Very old inayomaanisha ya zamani sana, cha zamani sana, cha kale sana au cha muda mrefu sana uliopita. Very old, cha kale sana, cha zamani sana. Neno mbadala hapa ni ancient. Ancient. Kwa ukisikia ancient, jua inamaanisha kitu cha zamani sana au jambo la zamani sana. Ancient, ancient sawa sawa na very old.
Twende katika sehemu inayofuata ambayo ni namba 16, number 16. Very open. Very open inamaanisha ya wazi sana, cha wazi sana, wa wazi sana au muwazi sana. Very open. Kwa mfano tukichukulia mtu muwazi sana, anaweza kusema, anaweza kuchukuliwa kama ni very open, na neno lingine hapa ni transparent. Transparent. Kwa ukisikia transparent, jua inamaanisha wazi sana. Kama ni mtu muwazi sana. Kama ni serikali wazi sana, manake ni serikali ambayo haifichi mambo. Kwa kama ni serikali ambayo haifichi mambo inaweza kaitwa transparent government. Transparent government ni serikali ambayo haifichi mambo. Uongozi ambao haufichi mambo, manake hauna mambo ya siri siri, utaitwa transparent leadership. Transparent leadership. Lakini kama ni mtu ataitwa transparent person. Transparent person, mtu ambaye ni muwazi, mtu ambaye hafichi mambo, mtu ambaye hana siri siri, transparent. Number 17, number 17, very bad. Very bad inamaanisha awful. Kwa neno moja linalomaanisha very bad ni awful, ambapo very bad inamaanisha mbaya sana, baya sana, kibaya sana, wabaya sana na kadhalika. Very bad, awful. Kwa hiyo ukisikia awful, jua inamaanisha very bad ambayo ni mbaya sana, kibaya sana, baya sana, wabaya sana, vibaya sana na kadhalika. Number 18, very perfect. Very perfect. Very perfect inamaanisha kamili sana au kamilifu sana. Kamilifu sana. Neno mbadala hapo ni flawless. Kwa hiyo ukisikia flawless, jua ni kamilifu sana. Kama ni jambo lenye ukamilifu sana, manake jambo lililokamilika pasipokuwa na dosari yoyote au pasipokuwa na kasoro yoyote, flawless. Kama ni mtu ambaye ni flawless, manake huyo ni mtu ambaye ni very perfect, manake amekamilika sana, hana dosari yoyote, hana kasoro yoyote, flawless. Twende katika kipengele kinachofuata ambacho ni number 19. Number 19, namba 19, very shy. Very shy inamaanisha mwenye aibu sana, mwenye aibu sana au mwenye haya. Very shy, mwenye haya sana au mwenye aibu sana. Neno mbadala hapa ni timid. Timid. Timid, mwenye aibu sana au mwenye haya sana. Timid ambayo ni sawa sana very shy. Neno linalofuata ni neno la 20, number 20, number 20, very sad. Very sad inamaanisha mwenye huzuni sana kama ni mtu, lakini kama ni jambo la kuhuzunisha sana au pia unaweza kusema la kusikitisha sana. Very sad. Neno mbadala hapa ni sorrowful. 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 Sorrowful ni jambo la kusikitisha sana au mtu mwenye huzuni sana au mtu anayesikitika sana, ambapo ni sawa sana maneno mawili very sad. Number 21, namba 21, very happy. Very happy ni mwenye furaha sana. Very happy, ambapo neno mbadala ni excited. Excited. Very happy sawa sawa na excited. Kwa hiyo mwenye furaha sana, kwa namna nyingine wanasema yuko excited. Ukisikia wanasema ana furaha sana au kafurahi sana, neno mbadala hapo ni excited. Kwa hiyo ana furaha sana, mtu akiamua kutumia excited utasikia anasema yuko excited, maanake amefurahi sana au ana furaha sana. Kipengele chetu cha kumalizia ni hiki kipengele chenye namba 22 mpaka namba 25, na twende moja kwa moja kwenye namba 22, namba 22. Tunakutana na maneno mawili ambayo ni very good. Very good inamaanisha nzuri sana, kizuri sana, wazuri sana au njema sana, jema sana, wema sana na kadhalika. Lakini very good inaweza nafasi yake ikachukuliwa na neno moja tu, excellent. Excellent. Kwa hiyo excellent ni neno moja ambalo linachukua nafasi ya maneno mawili very good. Kwa neno mbadala la very good ni excellent. Very good sawa sawa na excellent. Nzuri sana, zuri sana, wazuri sana, njema sana, jema sana, wema sana, mwema sana na kadhalika. Kipengele kinachofuata ni namba 23, number 23. Very tired. Very tired inamaanisha aliyechoka sana, kama ni wengi waliochoka sana. Very tired. Na neno mbadala ni exhausted. Exhausted. Very tired sawa na exhausted.
Kwa hiyo exhausted ni aliyechoka sana au waliochoka sana, exhausted. Kipengele kinachofuata ni hiki cha namba 24 ambapo kuna maneno mawili very dirty. Very dirty. Very dirty inamaanisha chafu sana. Kama ni mtu mchafu sana, kama ni watu wachafu sana, kama ni kitu kichafu sana, very dirty, chafu sana. Ambapo neno mbadala ni filthy. Filthy. Kwa hiyo ukisikia filthy jua ni chafu sana. Filthy, kama ni mtu mchafu sana, kama ni watu wachafu sana, vitu vichafu sana, kitu kichafu sana na kadhalika. Filthy nafasi yake inaweza ikachukuliwa pia na haya maneno mawili very dirty. Very dirty. Lakini wengine pia wanasema dirty. Kwa hiyo ukisikia very dirty utajua ni ile ile chafu sana, very dirty, chafu sana. Neno letu la kumalizia ni hili hapa ambalo linatokana na maneno mawili hapa namba 25. Maneno haya mawili very poor. Hii neno inaweza kusoma poor au poor. Kwa hiyo ukisikia very poor au very poor ni kitu kimoja. Very poor, maskini sana, maskini sana, maskini sana, very poor au very poor. Neno mbadala hapa ni destitute. Destitute. Ngoja nipige mstari kwa chini. Destitute. Kwa ukisikia destitute jua ni maskini sana, masikini sana, destitute. Kwa neno lingine, kwa maneno mengine very poor. Very poor, destitute. Kwa nadhani mpaka kufikia hapa angalau kuna vitu kadhaa utakuwa umepata kupitia haya maneno, iwe ni kwa upande wa kushoto wa maneno meusi au upande wa kulia wa maneno yenye rangi nyekundu. Naamini kuna kitu kimoja, viwili, vitatu kadhaa umepata kutokana na somo hili. Na baada ya kuwa tumeona haya maneno yote, ambapo kuna maneno ya upande wa kushoto ambayo ni maneno mawili mawili yenye rangi nyeusi na maneno ya upande wa kulia ambapo ni neno moja lenye rangi nyekundu, basi nitasoma tena. Nitakuwa ninasoma haya meusi kisha ninaacha nafasi kidogo kabla ya kutamka neno la pili, na ikiwezekana tuwe tunatamka pamoja. Nitakuwa natamka haya meusi kisha tunasema neno ambalo ni sambamba au lina maana sawa na haya maneno mawili, lakini nitakuwa sisemi hiyo alama ya sawa sawa. Nitakuwa nasema tu maneno hayo kisha neno hilo linalotakiwa kulingana maana na haya maneno mawili. Number 1, very angry, furious. Very angry, furious. Number 2, very bad, awful. Very bad, awful. Number 3, very beautiful, gorgeous. Very beautiful, gorgeous. Number 4, very big, massive. Very big, massive. Number 5, very careful, very careful, cautious. Very careful, cautious. Number 6, very clean, spotless. Very clean, spotless. Number 7, very clear, obvious. Very clear, obvious. Number 8, very confused, perplexed. Very confused, perplexed. Number 9, very creative, innovative. Very creative, innovative. Number 10, very dangerous, perilous. Very dangerous, perilous. Number 11, very expensive, costly. Very expensive, costly. Number 12, very funny, hilarious. Very funny, hilarious. Number 13, very large, huge. Very large, huge. Number 14, very important, essential. Very important, essential. Number 15, very old, ancient. Very old, ancient. Number 16, very open, transparent. Very open, transparent. Number 17, very bad, awful. Very bad, awful. Number 18, very perfect, flawless. Very perfect, flawless. Number 19, very shy, timid. Very shy, timid. Number 20, very sad, sorrowful. Very sad, sorrowful. Number 21, very happy, excited. Very happy, excited. Number 22, very good, excellent. Very good, excellent. Number 23, very tired, exhausted. Very tired, exhausted. Number 24, very dirty, filthy. Very dirty, filthy. Number 25, very poor, destitute. Very poor, destitute.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.